Karibu ndugu mtazamaji wa Rabbi TV katika kipindi chako kizuri cha dakika 45 za hatima yako, kipindi ambacho kitakuwa kikirushwa katika televisheni ya Rabbi TV siku ya Alhamisi saa 9 alasiri na kurudiwa siku ya Jumapili saa 12 jioni. Na katika kipindi hiki utakuwa na mimi ndugu Jackson Kaberwa ambaye nitakuwa nikiongoza kipindi hiki, lakini pia tutajifunza vitu vizuri na vitu ambavyo vitatusaidia kufika katika hatima zetu. Na siku ya leo tutakuwa na sehemu yetu ya kwanza inayosema mawazo yangu, mawazo ya Mungu ili kufikia hatima yangu. Mawazo yangu na mawazo ya Mungu ili kufikia hatima yangu. Kabla sijaanza kipindi hiki na kuelezea vitu vya msingi, natamani tu tujifunze maana ya hatima. Najua watu wengi mmewahi kusikia maneno haya, yawezekana ukawa unajua kwa kifupi au unajua kwa upana nini maana ya hatima. Lakini natamani siku ya leo tulete mezani hiki kitu ili tujifunze kwa zaidi, tuelewe mtu anaposema hatima anamaanisha nini. Au ukisikia sehemu mtu anasema hatima ya mtu fulani inaonekana haijatimia, au hatima ya mtu fulani ilimwamulia maisha yake kuwa hivi, utakuwa unajiuliza hatima ni kitu gani hasa? Hatima ni jambo gani? Kwa lugha ya Kiingereza wanasema destiny. Kwa hiyo natamani tuje hapa tuweze kuelewa, tujifunze kulingana na watu mbalimbali wanavyo tafsiri nini maana ya hatima. Kuna watu wengine wanasema hatima ni maono, wengine wanasema hatima ni makusudi, wengine wanasema hatima ni mpangilio wa mambo ambayo yanakuja mbele. Wengine wanasema future kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kuna maana halisi ambazo zinaelezea hatima. Ukiangalia katika mitandao, ukiangalia katika kamusi ya Kiswahili, ukiangalia katika kamusi ya Kiingereza, ukajaribu kuangalia katika vitabu mbalimbali, vina maana tofauti tofauti, lakini vyote vinakuwa vinakaribia kuleta mpangilio unaoeleweka ili wewe mwenyewe unapoelewa uweze kufika unapotaka kwenda. Kwanza kabisa nitapata maana mbalimbali kutoka kwa watu. Kuna watu mbalimbali walikuwa wanazungumza kwa habari ya hatima. Ukiangalia kwenye kamusi za Kiswahili wanaelezea hatima kwamba ni matukio ya muhimu ambayo yanatokea kwa mtu au kwa vitu vinavyotokea kwa ajili ya maisha ya huyo mtu baadaye. Ni matukio au vitu vinavyotokea kwa mtu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Lakini pia utakuta katika baadhi ya vitabu vinaelezea kwamba ni mpangilio wa matukio yanayotokea kwa ajili ya kumfanikisha huyo mtu baadaye. Sasa hizo ni maana mbalimbali. Sasa kuna wenzetu ambao katika vitabu vyao, mfano vitabu vya Wagiriki ambao wamekuwa ni wasomi. Tunajua Wagiriki ni wasomi sana na wamekuwa wakielezea nini maana ya hatima. Ukiangalia vizuri katika Wagiriki wanavyosema wao kwamba wanasema hivi, hatima ni matukio yanayotokea tangu mtu anapozaliwa, anapoishi na mpaka anapokufa. Kwa hiyo wao wamesema kwamba hatima inakuwa inapimwa na vitu vitatu. Ni mfumo wa maisha au ni vitu vinavyotokea katika maisha mtu anapozaliwa, mtu anapoishi na mtu anapokufa. Kwa hiyo vinapimwa na majira au matukio matatu kwamba anapozaliwa huyu mtu inakuwaje, anapoishi inakuwaje, anapofariki inakuwaje. Kwa hiyo kuna matukio matatu ambayo ni makubwa sana. Wao wameitem namna hiyo. Lakini tukiendelea vizuri na ukaangalia kabisa katika baadhi ya vitabu vyao kwa wasomi mbalimbali wa Giriki, wao wanasema wanaamini kwamba mtu ambaye unamuona hawezi kuishi juu ya hatima yake, ila anaweza kuishi ndani ya hatima yake au chini ya kiwango cha hatima yake, kulingana na jinsi ambavyo yeye anaishi au jinsi ambavyo anataka yeye aishi, kulingana na mfumo wa maisha anayokuwa nayo. Lakini ukifuatilia vizuri katika baadhi ya vitabu vingine au Walatini au kwa lugha ya Kilatini na pamoja na lugha ya Kiebrania, wanasema hatima inatokana na neno linaitwa fatum. Fatum kwa lugha ya umoja, kwa lugha ya wingi inaitwa feti. Fatum kwa lugha ya umoja, kwa lugha ya wingi inaitwa feti. Na maana yake, maana ya kwanza ya fatum au feti ni tabiri kwa ajili yanayokuja, yani tabiri kwa ajili yanayokuja. Maana ya pili anasema ni vitu vinaweza kuja katika maisha ili kuonyesha hali halisi ya maisha ya sasa na ya baadaye. Ndio maana ya feti au fatum. Kwa hiyo feti au fatum kwa lugha ya Kiebrania au Kilatini wao wanasema kwamba ndiyo hatima. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa na hatima yake na kuifikia, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba unapoweza Kutabiri juu ya vile vinavyokuja. Sasa hicho ndo nasema ndio nimetokea kwamba ni hatima. Kwa kumbe kuna maana mbalimbali ya hatima kulingana na watu wanavyoelewa na kulingana na watu ambao wanaishi mahali fulani. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anatoa maelezo yake. Maana yake hata ukikutana na jirani yako au rafiki yako ukamuuliza nini maana ya hatima, atakwambia kwa jinsi anavyoelewa. Na kulingana na wasomi mbalimbali, kila mmoja ana maana yake. Sasa kulingana na somo letu la kwanza linasema mawazo yangu, mawazo ya Mungu ili kufanikisha hatima yangu. Kuna maana nyingine ambayo nataka leo tuione kulingana na vitabu vya imani zetu, hususan kitabu ambacho tunaita kitabu ambacho ni Biblia. Sasa neno la Mungu, kulingana na sisi ambavyo tunazungumza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetafsiriwa kulingana na vitabu mbalimbali, lakini kuna kitabu ambacho sisi tunakiangalia sana. Kitabu kama katika neno la Mungu au Biblia, kuna kitabu kimoja kinaelezea sasa nini maana ya hatima, yani kinaleta picha halisi nini maana ya hatima. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11 utaona kuna vitu ambavyo vinafanyika. Ukiangalia katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Ukiangalia vizuri huyo Yeremia anapoambiwa maneno, ukaenda kwenye sura ya kwanza, nataka nikulete vizuri uweze kuelewa kwa nini nasema hivyo. Ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 kuna kitu ambacho Mungu anazungumza, akawa anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Sasa tukija kwenye maana ya Kiebrania anayosema hatima ni nini? Akasema hatima ni vitu au matukio yanayokuja katika maisha yako ili kuonyesha uhalisia wa maisha yako ya sasa na baadaye. Kumbe ukiangalia vizuri katika hii Yeremia 1 sura mstari wa 4 na wa 5 anasema neno la Bwana lilipomjia Yeremia likamwambia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo hatima sasa kulingana na maneno ya Mungu maana yake ni hii. Maana yake ni mawazo, kama tulivyosema hiyo 29:11 Yeremia, ni mawazo ya Mungu yanayokuwa juu ya mtu kabla hajazaliwa, kabla hajakuwepo tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo Mungu ameweka juu ya mtu kwamba huyu mtu atakuwa na hiki na hiki na hiki, huyu mtu atafanya hiki na hiki na hiki. Kwa kumbe kuna mawazo ambayo yanajengeka kwa Mungu kabla huyu mtu hajaumbwa tumboni. Maana yake hata sasa huyo mama hajapokea hata ujauzito, maana yake kuna jinsi ambavyo anakuwa ametengenezeka. Kwa hiyo Yeremia akawa anaelezewa hivi vitu jinsi gani ambavyo hata Yeremia hajaonekana, hajaumbwa tumboni, yeye alikwisha tengenezwa sasa akiwa nje ya tumbo la mama yake. Alikwishawekewa mfumo wa maisha, alikwishawekewa vitu vya kufanya, alikwisha pangiliwa. Sasa kuna mawazo ambayo Mungu alipangilia kwamba kuna hiki kitafanyika, hiki kitafanyika kwa ajili sasa ya yeye kuwepo duniani. Ndio maana akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe huyu Yeremia yeye alikwisha pangiwa majukumu yake kabla ya kuwepo tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo alikuwa ni mawazo. Ndio maana haya mawazo anayasema katika Yeremia hiyo hiyo 29:11 anasema, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo Mungu anavyovipanga ni vya amani na vitu ambavyo kwa ajili yako kabla ya kuwepo tumboni mwa mama yako kuna vitu anaviweka, anakuwekea kwamba huyu mtu atakapozaliwa sasa atahusiana na hiki na hiki. Ni mawazo ya amani hayo Mungu anakupangia ambayo yana usalama kwamba kitakuwepo hiki na hiki na hiki. Sasa kwa sababu somo langu kichwa chake kinasema hivi, mawazo yangu na mawazo ya Mungu ili kutimiza au kufikia hatima yangu. Kwa kumbe mawazo yanayotoka sasa kwa Mungu, mawazo yanayotoka sasa kwa Mungu yanabidi sasa yaweze kujulikana sasa kwa huyu mtu anayezaliwa. Mfano Yeremia alipozaliwa hakujua chochote isipokuwa Mungu alimweleza kwamba kabla ya wewe kuwepo tumboni nilifanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kumbe hata wewe unayeishi popote ulipo, haijalishi kuna mazingira gani, haijalishi Unaishi kwa mfumo gani wa maisha. Kumbe kabla hujatengenezwa katika tumbo la mama yako, kumbe kuna mawazo ya Mungu yaliwekwa kwa ajili yako. Kuna mawazo ya Mungu yaliwekwa kwa ajili ya maisha yako ya kuishi. Kwa kumbe yale mawazo ndiyo yatakusababisha wewe kuwa na mfumo wa maisha. Yatakusababisha wewe kuwa na jinsi gani ya kuishi. Yatakusababisha wewe kuenda kufanya kazi gani. Yatakusababisha wewe kuchagua marafiki wa kuishi. Yatakusababisha wewe kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaendana na yale mawazo ya Mungu. Kwa hiyo kichwa kinachosema kwamba mawazo yangu, mawazo ya Mungu ili kutimiza hatima yangu. Hapa sasa nakuja kuleta picha sahihi kwamba pamoja na yote tunaishi, unaamka, unaenda kazini, unafanya kazi, unaishi, unatafuta mafanikio yako ili yaende vizuri, una bidii, una maono, una nini. Kumbe kuna kitu kinaitwa mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ndio haya yanasema kwamba mawazo unayowazia ninyi ni kuwapa tumaini siku za mwisho. Kwa hiyo tunagundua kwamba kumbe hatima kibibilia ni mawazo ya Mungu yaliyopangiliwa. Wengine wanasema makusudi. Mfano mtu akifanya kitu, ukasikia mtu anasema huyu mtu amenifanyia hiki kitu makusudi, maana yake alikipangilia, si ndio hivyo? Alipanga kukifanya. Kwa ni mawazo ya Mungu yaliyopangiliwa, mabano makusudi au kusudi. Mawazo ya Mungu yaliyopangiliwa au makusudi yaliyowekwa ili kuthibitisha uhalisia wa maisha yako kuanzia kabla hujaumbwa, unapoumbwa na baada ya kuzaliwa, na maisha utakayokuwa nayo baada ya kuzaliwa. Kwa kumbe kibibilia ni tofauti kidogo na mawazo ya watu. Hasa nitaka nikulete vizuri ujue kwamba hatima ya mtu haipatikani pale akiwa amesomeshwa vizuri, akimaliza kusoma ndo sasa hatima anaweza akaanza kujua ni hatima gani ya kwenda. Hapana, hatima inapatikana sasa kibibilia. Sasa hatima inapatikana kabla ya mtu kuumbwa tumboni. Kwa kuna picha halisi ambayo Mungu anakuwa nayo. Kunakuwa kuna mawazo yaliyopangwa. Mawazo yaliyopangwa ndicho kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka hapo. Sasa nikwambie kitu kizuri ambacho watu wengi wanachanganya. Wengine wanachanganya maono na hatima, wengine wanasema makusudi na hatima, wengine wanasema mipango na mikakati na hatima. Kuna vitu ambavyo vinachanganya sana. Na nafikiri ni kwa sababu tu ya vitu vinaonekana kwamba vina maelezo mengi na vina tafsiri nyingi. Hatima sasa, katika hatima huku ndipo kuna maono, katika hatima ndipo kuna mipango au wanasema plani. Katika maono huku ndiko kuna imani sasa ya kumsaidia mtu kufika katika hilo lengo lake. Katika maono huko ndo kuna malengo, katika maono huko ndo kuna bidii, katika maono huko ndo kuna uchaguzi sahihi. Katika sasa hii hatima, hivyo vyote vimejaa huko. Kwa hiyo kumbe hatima ya mtu ndani yake kuna vyote hivyo, kuna maono, kuna kila kitu. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ana maono mazuri lakini asifikie hatima yake. Kuna mtu ana maono mazuri sana, yani ukiyasikia hakianza kuyaelezea na hasifikie hatima yake. Kwa sababu tumesema hatima ni mpangilio na mawazo ya Mungu ambayo yamewekwa kwa ajili ya mtu kabla hajazaliwa, anapozaliwa na mpaka mwisho wa maisha anayokuwa nayo baada sasa ya kuwa amezaliwa. Kwa kuna picha ambayo Mungu amemwekea huyu mtu atafanya nini. Sasa mfano huyu nabii Yeremia yeye aliwekwa kuwa nabii wa mataifa, nabii wa taifa la Israeli, kulingana na changamoto iliyokuwepo kwamba huyu ameletwa makusudi kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Mfano huyu sasa Yeremia angezaliwa asijue kwamba amewekewa hicho kitu, yeye angekuwa busy labda na kuvua samaki, labda angekuwa busy na kukimbia huko, angalau akawa mcheza mpira, lakini pia angekuwa busy sasa na mambo mengine, angekuwa amechagua maisha mengine kulingana na yeye anavyotaka mwenyewe. Sasa kumbe sisi kama sisi tunazo hatima, wewe unayeniangalia unayo hatima yako. Sasa kama unayo hatima yako, kumbe kabisa kuna vitu ambavyo unabidi uvihusanishe au uvilinganishe au vishabiane sasa na mawazo ya yule aliyekupangilia ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa hatima iweze kusimama, hatima iweze kuonekana sasa ni hatima, kuna kitu hapa, mawazo ya Mungu yapate kueleweka kwa mtu. Kwa hiyo baada sasa ya Yeremia kujua, kumbe Mungu amekusudia jambo hili na hili na hili. Okay, ndilo alionipangia mimi kuwepo na kazi yangu ni hii na hii na hii. Ho, basi sasa ninaweza kufanya. Ndio akaanza kumuuliza baadhi ya maswali. Ukisoma mistari inayofuata pale katika hiyo Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, wa 5 na kuendelea, utaona kuna vitu ambavyo Mungu anaanza kumwambia utafanya hiki na hiki na hiki, baada ya kuwa sasa ameelewa.
Kwa hiyo sasa katika haya maisha ambayo tunayaona, katika maisha tulionayo, haya mawazo ya Mungu yanapokuja juu ya mtu yana kusudi kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana utakuta katika vitabu hivi vya neno la Mungu, lazima popote mtu anapoitwa kufanya kitu fulani, anapoambiwa kufanya jambo fulani katika jamii, lazima iwe ni kwa ajili yake na watu wengine. Maana yake haya mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini, na lengo lake ni kwa ajili ya kutengeneza tumaini la huyu mtu mpaka siku za mwisho. Ndilo lengo la hatima ya mtu. Ukikuta mtu anasema mimi na hatima ya kuwa mtu fulani, na hiyo hatima ikaonekana sasa haina faida ya kugusa jamii, haina faida kwa ajili yake mwenyewe, uelewe kabisa hapa kuna shida fulani. Sasa katika maisha tunayoendelea huku tuliko, ndo tunazungumza mambo ya baraka, neema, furaha, amani. Hivi vyote viko ndani ya nini? Ya hatima ya mtu, kulingana sasa na yeye anavyojiweka sasa kwa huyo mtu ambaye ana mawazo. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo tunatamani tujifunze kidogo kwamba huyu mtu anapopokea taarifa, anapojua sasa mimi hatima yangu ni hii, kuna vitu vya msingi vya kufanya, maana yake mambo ya kuzingatia kabla hujaanza safari ya hatima. Maana Yeremia ile 29:11 amesema hivi kwamba ni mawazo ya amani kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kumbe maana yake hatima ni kama safari, it's like a journey, ni kama safari ya kutoka pointi A kwenda pointi B. Kwa hatima ya huyu mtu kabla hajazaliwa mpaka anapoenda katika mwisho au kilele cha hatima yake. Wengine kama mtu anafanya kwenye kazi kwenye kampuni yoyote anasema kilele cha mafanikio, yani kikomo cha hatima ya mtu, au kufikia katika hatima yako kutoka point A point B. Hii ni safari. Kwa hatima ni sawa na safari. Niliweza nikatoa mfano wa kwanza, lakini pia hatima ni sawa na unavyoweza kuwa unapika mboga. Unapopika mboga, labda useme ni mboga fulani, lazima kuwa kuna viungo, lazima uweke mafuta, uweke kitunguu, uweke nyanya ili uweze kuhakikisha kwamba ile mboga inakuwa na ubora. Kwa hiyo ni sawa na hatima. Kuna hatima ili iweze kutimia, kuna vigezo hapa vya kufanya. Kwa kabla hujaanza sasa hiyo hatima yako au safari ya hiyo hatima, kuna vitu vya msingi viwili vya kuzingatia kulingana na somo sehemu yetu ya kwanza. Kitu cha kwanza, mawazo yako yafanane na mawazo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amesema hivi, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema I know the plan. Unaona? Kwa hiyo najua mipango ninayowazia ninyi. Kwa kumbe yale mawazo ambayo Mungu ameweka kabla wewe kuumbwa yanabidi yafanane na mawazo yake mwenyewe. Yaani wewe kichwani unapozaliwa, unapoishi, unapotembea, yale ambayo unafikiri kuyafanya yalingane na yale ambayo Mungu alikuwa amepanga yeye mwenyewe kuyafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo sasa katika vitu ambavyo vinaendelea tuna changamoto zinazotokea. Mfano, siku moja niliambiwa na mtu mmoja kwamba ameenda hospital fulani, amemkuta mama. Huyo mama ni daktari wa meno. Alipofika pale, yule mama ana hasira hasira tu kila wakati. Huyo mama anakwambia wale watu wanawapiga sindano za ganzi, anawaacha hapo masaa mawili, sindano ganzi imeisha, ghafla anakuja anatoa meno, anatoa meno kwa hasira na meno yenyewe ganzi hakuna, wanalalamika, wanalia. Wako wanasema huyu mtu wa namna gani? Lakini yamkini labda yule hakupangwa kuwa daktari, hakupangwa kuwa katika eneo hilo. Labda alipangwa kuwa askari. Lakini inawezekana hakupangwa kuwa askari kabisa wa kawaida, basi kuwa askari magereza kule, kuwashurutisha watu. Sasa kuna baadhi ya vitu fulani kama hivyo. Mtu amekaa katika eneo kabisa, sawa, amefanya vizuri, ana maono yake, lakini hajakaa katika hatima yake. Maana hatima ni safari, na hatima inategemea sasa na mawazo. Nimesema hatima ni mawazo ya Mungu, ni mawazo ya Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Sasa mfano huyo mtu hakujua hayo mawazo, yeye ameamka na mawazo yake, mimi nataka kuwa mtu fulani, kakaa katika eneo fulani, hata moyo wake utakuwa hauna utulivu. Utakuta huyu ni mtu wa crash crash kila wakati, yani ni mtu wa changamoto changamoto, yani yeye kufanya changamoto na wenzake ni kawaida. Kwa nini? Hayuko katika right position, hayuko katika eneo sahihi ambalo Mungu alikuwa amelipanga kwake. Kuna watu wengi na mifano mingi tutaiona katika somo linalokuja huko, ambao Mungu alipowaweka duniani aliwaambia, kuna hiki kabla ya kuumbwa nilikupatia hiki na hiki na hiki cha kufanya. Kuna wengine waliambiwa wazazi wao kwamba mtoto huyu atafanya hiki na hiki na hiki.
Ili wajue sasa wasije wakaleta changamoto, kwa sababu hii ni special case. Kwa hiyo Mungu anapokuumba wewe, anakuwa kabla ya kukuumba anaandaa plani. Sasa hizo plani ndio tunasema ni mawazo au makusudi ya Mungu ambayo wewe unapozaliwa sasa hujui chochote, unabidi sasa ujue sasa mawazo ya Mungu ni yapi kwangu. Je, huku nakoelekea ndio direction yangu, ndio uelekeo wangu? Ndicho kitu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, mawazo yako wewe yalingana na mawazo ya Mungu. Ndio maana ukisoma vizuri katika neno la Mungu, Zaburi ile 139 mstari ule wa 14 unasema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Au ukisoma mstari unaofuata anasema tena uliniumba kwa siri. Biblia Kiingereza inasema you created me in secret. Yaani uliniumba kwa siri. Na ukasema hivi, kabla ya kuumbwa mimi ulinijua. I say, kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo kumbe Mungu kabla hajamuumba yule Daudi alimjua. Tena ni kwa siri. Kwa nini kwa siri? Kwa sababu yupo adui ambaye anatazama idea ya Mungu juu ya mtu. Na ndio maana akipoteza hiyo amekupoteza wewe kabisa. Kwa kuna umuhimu wa kutambua mawazo ya Mungu kwako, ili mawazo ya kwako uyafananishe na ya kwake, ili maisha yaweze kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu kama hautatambua, kitu cha kwanza, majanga hayakosekani. Life inakuwa ni disaster. Lazima kuwepo na majanga kila wakati. Lazima utakuwa unakutana kila changa, yani utakutana na vitu vizito vizito ambavyo sio sehemu yako, kwamba Mungu alitamani kukupeleka sehemu nyingine. Ndio maana mtu mmoja akaniambia kwamba kwa kweli, mfano sisi ni vijana tunaelekea kuoa na kuolewa katika sehemu ambayo hutajua mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili yako, ni changamoto, na ukishaolewa hauna jinsi ya kuchomoka. Maisha yanakuwa ni mzigo. Maisha yanakuwa ni mzigo. Kwa hiyo nimesema hatima ya mtu imepangwa na Mungu, ni mawazo yaliyopangwa na Mungu. Kwa hata asipojua kwamba chochote kinachokuja anachukua, kila kitu ni ndio, kila kitu ndo hivyo hivyo nachukua, uelewe kabisa baadaye maisha yake yatakuwa ni mzigo. Ndio maana kuna mtu mwingine anatamani tu ampe mzigo mtu mwingine kwamba jamani, maisha yangu yamenishinda. Kwa nini? Kwa sababu ya hatima. Na hichi ni kitu ambacho kimefichwa. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 139 anasema umeniumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Lakini anasema tena umeniumba kwa asili. Ukiangalia tena mstari wa 15 unaona. Lakini anasema lakini kwa wakati uliokubalika ukayaruhusu hayo kutokea kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Unajua kabisa wewe Mungu amekuumba uwe katika nafasi fulani, na umeshatambua hayo ndiyo mawazo ya Mungu kwako. Sasa maisha yako ambayo unaishi yataamua sasa jinsi gani wewe kufikia hiyo hatima yako. Kwa ni kitu kizuri ambacho unatakiwa ujifunze. Tumeangalia kitu cha kwanza, kabla hujaanza hiyo safari, hakikisha haya mawazo ya kwako ulionayo yanaendana na mawazo ya Mungu. Kwa hiyo nakuja kwenye ile pointi nzuri kwamba kuna mtu anaweza akawa na maono mazuri lakini haendani na mawazo ya Mungu. Uelewe kabisa yatafanikiwa kulingana na bidii, kulingana na maisha yake, kulingana na lifestyle au tabia ya kimaisha aliyonayo, sawa, lakini bado itakuwa haijafika katika standard, viwango vile ambavyo Mungu anataka. Kwa sababu Mungu anapokuweka duniani amekusudia jambo ambalo litatokea. Tutaona mfano wa mtu mmoja ambaye Mungu alikuwa amekusudia, tutaona baadaye. Lakini Mungu anapokuweka duniani amekusudia jambo. Kwa hiyo hili jambo ambalo ukishalijua utajua jinsi gani ya kuishi na watu. Ukishalijua utajua jinsi gani sasa ya kutenga muda wako. Ukishalijua utatengenezewa discipline au utakuwa na umakini wa kujua unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi. Hii hatima ya Mungu ambayo ameweka au mawazo ya Mungu ukishayajua utajua jinsi gani sasa ya watu gani wa kuambatana nao. Unajua mtu mmoja akawa anasema kwamba huwezi kuwa wewe ni kuku ukaambatana na mwewe. Na unajua baadaye utakuwa na vifaranga, mwewe atawala tu hata kama mtakuwa marafiki. Kwa nini? Ile hatima ya mtu ambayo inatokana na mawazo ya Mungu aliyoyapangilia kabla wewe kuzaliwa, ukishayajua yatakutengenezea kitu kinaitwa selection. Utakuwa selective, utaweza kujua kuchagua watu gani wa kuishi nao, watu gani wa kusalimiana, kaka vipi, safi. Utajua tu hao. Utajua kuna wale wengine wa kuzidi sasa kuwa na mazungumzo zaidi. Utajua watu gani wa kuwashirikisha siri zako. Utajua watu gani wa kukaa nao. Utajua watu gani wa kukushauri. Manake huwezekani kuwa na rafiki ambayo yeye apendi mambo ya kanisa, alafu unakuwa na yule rafiki ambaye kabisa yeye apendi mambo kabisa ya kanisa, lakini bado nyie ni dipu. Unaona? Huwezekani kuwa na rafiki ambaye hapendi mambo ya mpira kabisa, lakini wewe unapenda kuwa rafiki yake, na wewe ukiwa unazungumza kila wakati unazungumzia mambo ya Simba na Yanga, lakini unakuta wakati huo huo yeye mwenyewe hana mpango kabisa. Mtakuwa ni vitu viwili tofauti.
Atakuwa anakuwa bored kila wakati, atakuwa anaboreka. Kwa nini? Kwa sababu hamwezi kwenda njia moja kama hamjakubaliana nyote wawili, hamjawa sawa. Kwa hiyo kumbe ukishajua mawazo ya Mungu yaliyo ndani yako au Mungu aliyoyakusudia kwako na ya kwako sasa uliyoyaweka, ulionayo mawazo kichwani yakawa sawa na ya Mungu, hapo sasa utafanya vitu kwa umakini na kwa ubora na hatimaye utafika sasa katika njia salama. Kwa sababu nimesema kwamba hatima ni njia, ndio maana nasema kwamba hatima ni safari. Kuna njiani kuna vitu vingi ambavyo utakutana navyo, lakini kama ulikuwa hujajua mawazo ya Mungu itakusumbua sana, itakutesa, itakuzungusha wakati wote, utazunguka. Kuna mfano mmoja wa wana wa Israeli walikuwa wanazunguka sehemu moja tu, wanazunguka tu, wakienda hivyo wanarudi pale pale. Kwa nini? Walibidi kutambua mawazo ya Mungu, amewapangia nini, safari hii itatokea hapa, kuelekea hapa. Kuna vitu, kuna mifano mingi katika jamii. Kuna watu unakuta wametoka hapa, amesoma. Nikutana na mtu mmoja akaja ofisini kwangu, ameleta CV yake, amesoma kozi kama 3 4 hivi na masters moja, degree anazo kama 3 na masters moja. Sasa nikawaza, huyu ni mzee fulani ameniletea, naomba kazi. Mimi angejua kwamba ninayo degree moja, sijui kama angepata ujasiri wa kuniambia. Akaniambia, kaka, nimekuja kuomba kazi. Akasema naomba uache CV yako hapa. Nilipoisoma ile CV nakuta ana degree 3 na masters moja. Nikajaribu kumpigia simu, ndugu, hizi ulishawahi kuzifanyia chochote? Akasema hapana, tunajaribu jaribu. Maisha ni kujaribu jaribu, popote hapo chomkende huko huko. Sasa kumbe usipojua mawazo ya Mungu kwako, elewa kabisa, elewa kabisa, maisha yatakuwa ni kujaribu jaribu, yani unajaribu jaribu, unajaribu. Lakini ukishajua mawazo ya Mungu, haijalishi unaona kitu hakijatokea, bado utakuwa umekusudia jambo linatokea. Maana anasema anawapa tumaini siku ya mwisho. Kwa hiyo kumbe unapokuwa umekaa katika mawazo ya Mungu, utakuwa na tumaini ndani yako. Ndicho kitu ambacho maneno ya Mungu yanatuelezea nini maana ya hatima. Na tuko sehemu ya kwanza kwamba kabla hujaanza hatima yote, hujaanza safari ya hatima yako, kitu cha kwanza hakikisha mawazo ya kwako yamefanana na mawazo ya Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho tunatamani sasa, ili wewe uwe vizuri, maana wewe unayo maono, na maono ni picha halisi, ni picha ya hatima yako, picha kitu gani kitatokea unaona sasa. Ndio maana Mungu anapotaka kuzungumza na mtu anaweza akatumia maono. Kwa hiyo maono yatakusaidia wewe kujua mawazo ya Mungu ni yapi, na akiwa sawa pamoja na yeye, hapo ndipo utaweza kupambana na kufikia katika lugha sahihi au lugha sanifu. Itakusaidia sasa kuwa na lugha moja na wenzako ambao utakuwa nao, lugha moja na mwenzako ulionao kwa ajili ya kufikia sasa katika hatima yako. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho napenda kukuambia kwamba sasa mwenyewe mawazo ulionayo ikiwa sawa mawazo ya Mungu, ambayo yawezekana ni picha sasa umeiona, ambayo ndiyo maono. Picha, maana maono ni picha, umeona picha ya mambo ya baadaye yanayokupa mzigo ndani wa kusimamia vile vitu ambavyo umeona ili uvitimize. Kwa kumbe vile vitu ulivyoona uliweza kuvitimiza, ambayo ni maono ya kwako yakifanana sasa na mawazo ya Mungu, hapo sasa uko vizuri. Na hapo ndipo safari yako itakuwa rahisi kuliko viwango ambavyo ulikuwa unafikiri. Hautakuwa na maisha ya kubahatisha, maisha ya kubahatisha, kwa sababu unajua uelekeo wangu ni upi, unajua sasa njia yangu ni ipi, kwa sababu nimesema hatima ni safari. Kama unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha dakika 45 za hatima yako. Dakika 45 za hatima yako. Tunaendelea na kipindi chetu. Tumeishia sehemu ya kwanza. Kabla haujaijua hatima yako, kitu gani ufanye au kitu gani uelewe? Nimesema kwamba uelewe kitu hiki. Mawazo yako yanabidi yafanane na mawazo ya Mungu ili sasa wewe uweze kuanza sasa safari ya hatima yako. Nikatoa ule mfano kwamba Yeremia kabla sasa hajaendelea na mambo yake, hajaendelea na maisha yake, ilibidi sasa ajue sasa haya mawazo ya kwangu yanaendana na mawazo ya Mungu. Ndio maana utasoma vizuri katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Narudia tena kama wewe ndio mara yako ya kwanza. Anasema kwamba nayajua mawazo ninayowazia ninyi, mawazo. Kwa kumbe Mungu ana mawazo yake ambayo anakuwazia wewe.
Kwa hiyo ukirudi tena kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 utagundua mawazo yanamaanisha nini, mawazo ya namna gani. Ni kwamba Yeremia kabla ya kuzaliwa, kabla hajawekwa tumboni mwa mama yake, kuna mawazo yalikuwepo ya Mungu kumtengeneza Yeremia, atafanya jambo hili na hili na hili. Na nikasema hatima kulingana na maneno ya Mungu ni mawazo yaliyopangiliwa ya Mungu, mawazo yaliyopangiliwa ya Mungu, mabano makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu juu yako kwa ajili ya maisha yako kabla ya kuzaliwa, ulipozaliwa na kuendelea. Kwa hiyo sasa ndicho kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka kwako. Na anapoweka juu ya huyu mtu ni pale kabla hajaumbwa tumboni. Hasa kitu ambacho kinahitajika hapa, mtu anapozaliwa, anapoishi, inabidi atambue makusudi au mawazo yaliyopangiliwa ya Mungu kwa ajili yake ni yapi. Sasa ndo nikawa nasema, nikatoa mfano mmoja kwamba yule daktari ambaye anatoa meno, anatoa meno, daktari wa meno anatoa watu meno bila ganzi kwa fujo na anakuwa mkali kweli. Sasa watu wanajiuliza huyu ni askari, ni mwanajeshi, ni nani? Kwa sababu moja. Sababu hiyo ni kwamba yawezekana yuko katika ile eneo na ana maono mazuri tu katika ile eneo, lakini hayakuwa mawazo ya Mungu kwake kuwepo pale. Au kuna changamoto zingine za kisaikolojia au kuna changamoto zingine, lakini changamoto nyingi ambayo inawakuta watu ni pale wanapoishi nje ya hatima ya Mungu, nje ya mawazo ya Mungu. Kwa sababu popote unapoishi, haijalishi wewe unaishi kwa mfumo gani, inabidi sasa uwe katika mawazo ya Mungu. Ndio maana nikasema katika ile Zaburi ya 139 ule mstari wa 14 nasema, namshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Na ukisoma mstari unaofuata anasema tena akaniumba kwa namna ya siri. Kwa lugha ya Kiingereza anasema in secret. Yaani maana yake alimuumba katika mfumo wa siri, mtu yeyote asijue, kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Na ukiendelea vizuri utagundua kwamba hicho kitu kinachoendelea anachokifanya pale, na Mungu anapomwambia Daudi hicho kitu, anamuelezea vitu vya msingi sana, kwamba Mungu anapomuumba mtu inakuwa ni kabla sasa ya yeye kuwepo tumboni. Ingawa sisi wanadamu kwa sababu tunafuata sayansi, tunafuata vitu, ni vizuri kufuata hivyo kwa sababu ndivyo vitu vinavyotuongoza tukiwa duniani. Lakini katika maandiko yote unayoyaona yamepangwa hata kabla ya wewe kuyaona. Yaani yule mtoto unayemuona amezaliwa pale alipangwa hata kabla ya yeye kumuona, hata kabla yeye kuwepo tumboni. Kwa halikuwepo. Na ukisoma vizuri katika Efeso 1 mstari wa 4 utaona anaelezea vitu gani, kwamba aliwahi kutuchagua tangu kabla ya misingi kuumbwa, yani kabla ya dunia ikuumbwa, yani alikwisha tuchagua, maana yake tulikuwepo. Yaani wewe rafiki yangu ambaye unanitazama mahali hapa ulikuwepo, sijui mama yako alikuwepo, shangazi yako alikuwepo. Ila sasa anapokuweka anakutengenezea mawazo yenye mpangilio, mpangilio wa mawazo kwa ajili ya wewe ukija duniani ufanye jambo gani na jambo gani na jambo gani. Hivyo vitu vingine vya ziada, baraka ni ziada, lakini kuna vitu alivyokuweka ili uweze kuvitimiza. Hapo ndo tunakuja tunasema kitu kinaitwa hatima. Na humo humo ndipo kuna maono ili uweze kutimiza, kuna imani, kuna kusudi, kuna vitu vingi humo ndani vimejaa. Nikasema hatima ni sawa na mboga ambao unapika, lazima kuwepo na viungo, kuwepo na nyanya na vitunguu na vitu vingine. Kwa hiyo sasa lazima kuwepo na maono, kuwepo na bidii, kuwepo na shukrani, kuwepo na furaha na amani, vitu vyote, msamaha, sijui nini, vyote ambavyo vinasababisha safari yako sasa. Maana hatima ni sawa na safari. Ndio maana nasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe basi kuna siku za kwanza, kuna siku za katikati, maana yake ni safari. Anaposema kuwapa tumaini siku za mwisho, maana yake kuna siku za kwanza, kuna siku za katikati, kuna siku za mwisho. Kumbe hapa unapo sasa jua mawazo ya Mungu na ukayafananisha na ya kwako, utaishi katika tumaini ambalo litakusaidia kufika katika nini? Hatima yako. Sasa tuangalie vizuri tena na mfano mwingine mzuri katika Mithali 19:21 anasema mna hila nyingi mioyoni mwa watu, lakini shauri la Bwana ndilo litalotimia. Kuna hila nyingi. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema kuna plani nyingi, maana yake ndani ya mtu kuna mipango mingi. Yaani kama wewe una mipango ya kwako mingi kibao. Yaani mtu akiamka anajua leo ninataka niende sehemu fulani, mwaka huu lazima nipige kitu fulani, mwaka huu. Lakini anasema shauri la Bwana. Ukienda katika Biblia ya Kiingereza vizuri itakutafsiria kwamba hilo shauri ni mawazo ya Mungu yatatimia.
Ndicho kitu ambacho nakisema. Sasa tuangalie sasa, kama wewe una mipango mingi, lakini la Mungu lazima litimie. Sasa inategemea litatimiaje, ukiliruhusu, ukakubali mawazo yako yafanane na ya kwake. Tuangalie sababu nyingine ya pili au kitu kingine cha msingi cha pili kabla hujaanza hatima yako au safari ya hatima yako. Kitu kingine cha msingi ni lazima kuwa na taarifa za kutosha juu ya hatima yako. Hii inatoa mfano. Chochote kabla hujakianza lazima uwe na taarifa nzuri. Hata kama unaenda kuanza biashara, lazima uwe na taarifa nzuri ya hiyo biashara. Kama unaenda kuanzisha hata mahusiano, wewe unajua ni mkaka unaanzisha mahusiano na mdada, lazima uwe na taarifa ya kutosha juu ya huyo mdada. Sio umekutana naye njiani, twende. Chuoni, twende. Kanisani, twende. Lazima uwe na taarifa za kutosha ili kujua sasa ninaanza na huyu mtu, je, nitafika ambapo nataka katika kutimiza hatima yangu? Ni kitu cha msingi. Lakini pia taarifa hizo zitakusaidia wewe kuwa na maarifa ya kutosha na ufahamu. Itakusaidia wewe kuelewa mawazo ya Mungu na makusudi yaliyoko ndani yake kwa ajili ya hilo jambo linaloendelea. Lakini ukiwa na taarifa ya kutosha ya jinsi gani ambavyo Mungu anataka au mawazo ya Mungu yakoje, hii taarifa au nasema ni lazima uwe na taarifa za kutosha juu ya hatima yako, itakusaidia wewe kujua kilichokusudiwa na Mungu ndani ya maisha yako. Kingine kitakupa uelekeo sahihi ya kujua unakoelekea, kwa sababu tumesema hatima ni sawa na safari ya kutoka pointi moja kwenda hatima au kwenda katika siku zako za mwisho, anavyosema katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Kwa hiyo utaona vizuri kwamba maarifa yanasaidia. Mfano, kulikuwa kuna hatima ya taifa la Israeli kipindi fulani, walipelekwa utumwani kwa miaka zaidi ya 70, miaka 70. Ila mtu mmoja alipopata maarifa, kuanza kutafuta maarifa, anajua afanyeje, akasoma vitabu, anaitwa Daniel. Kusoma sura ile ya 9 mstari wa 2. Aliposoma vitabu akagundua, kumbe ni muda wa kutoka katika nini? Utumwa. Aliposoma akagundua kumbe unapokuwa unaanzisha hatima yoyote, usianze tu kichwa kichwa, usianze tu bila kuwa na taarifa ya kutosha. Wewe unaanza kabisa, wewe ni kijana unaanza mahusiano, una taarifa za kujua huyu ametokea wapi, alikuwa wapi. Unabidi ujifunze ili sasa ufike katika uelekeo sahihi. Ndio kitu cha msingi ambacho ninajaribu kukwambia. Lakini pia kitu kingine ambacho niseme tu, ukisoma katika Yohana 10:10 anasema kwamba mwivi anakuja ili kuharibu. Huyu ni shetani sasa. Adui siku zote anaangalia hatima ya mtu iliyopangwa na Mungu. Angalia yale mawazo yako tu na mipango yako. Akiangalia hiyo ndo anakuja kuharibu sasa. Akija kuharibu sasa, ndo maana unashangaa huyu mtu alikuwa anatamani kufika sehemu fulani lakini hajafika. Unakuta mwingine ni mzee, mimi zamani nilikuwa natamani kuwa mtu mkubwa, nitamani niwe na kampuni fulani. Maisha tu bwana, maisha tu. Wapi? Adui alichukua hayo mambo. Kwa hiyo sasa hivi ni vitu vya msingi. Kabla hujaanza safari yako ya hatima yako, hakikisha mawazo yako yafanane na mawazo ya Mungu, lakini uwe na taarifa za kutosha ya huko unakoelekea. Kuna nini? Kuna kitu gani? Na je nikikutana nacho nitasimamaje? Hicho ndio kitu cha msingi sana cha wewe kufikia katika hatima yako. Nina mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alikuwa na hatima ya nchi, aliitwa Samsoni. Baba yake na mama yake, mara ya kwanza mama yake alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto, maana yake ni mgumba. Sasa alipokuja kupata mtoto, malaika alikuja akamwambia yule mama kwamba utapata mtoto na huyo mtoto atakuwa kwa ajili ya usalama wa hii nchi. Sasa alipozaliwa kuna vitu vilitokea. Mkisoma vizuri katika ile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 utaona kilichotokea. Kuanzia sura ya 13 utaona maelekezo ambayo mama anapewa na baba na kazi za kufanya, mpaka wakauliza yule malaika, wakauliza kabisa atafanya nini? Atalinda nchi, atasaidia. Ndio hatima ya huyu mtoto, na hakikisha kiwembe kisipite. Sasa mtoto alipozaliwa hakuwa na muda wa kuuliza, hakuwa na muda wa kukaa na wale waliokuwa na maelekezo au mawazo ya Mungu ambayo Mungu aliwapa. Hakuwa na muda. Alikuwa yani hata marafiki alionao alijichagulia mwenyewe kwenda na huyu kwa sababu hakujua. Ndivyo vitu ambavyo vinatokea kwa watu wa sasa hivi. Hawajui hata sasa hatima za Mungu kwao ni zipi. Ndio maana hata marafiki yote atachukua. Ndio maana hatataka kusikiliza hata wakubwa. Hakutaka kusikiliza hata mama yake na baba yake. Akapata vitu vya ajabu, vya ajabu, vya ajabu, akamtoa macho na vitu vingine vingine vikatokea. Ndio maana nasema usipojua hatima yako, maisha yatakuwa ni ya mahangaiko, yatakuwa ni ya mateso, kama ilivyotokea kwa huyu kijana anaitwa Samson. Na huyu kijana alikuwa na hatima kubwa ya nchi. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani ni sana kumuona simba anaishi kama paka, wakati yeye ndio master au ndio bwana wa nyika, alafu anaishi kama mbuzi au kama nini. Kwa hiyo kumbe Mungu anapokuweka mahali fulani, kabla ya kuumbwa wewe aliweka mawazo kwa ajili yako. Kwa hiyo nikuombe kabisa, hebu jaribu kutulia, kurudi katika mfumo wako na kutambua hivi nilipo hapa, hapa nilipo mpaka nateseka hivi. Hivi je, mawazo ya Mungu kwangu ni yapi?
Alafu kishafika hapo ndipo sasa utaweza kukaa vizuri na kuanza kuweza kutengeneza mfumo mpya wa kujua kwamba haya mambo nayoyafanya yanaendana na mawazo ya Mungu. Basi Mungu akubariki. Tumeishia sehemu yetu ya kwanza hapo. Karibu tena kipindi kinachofuata na vipindi vingine vizuri Rabbi TV. Naamini kuna kitu ambacho unatamani ujifunze zaidi, unaweza ukatuma message kupitia namba ifuatayo au ukapiga kupitia namba ifuatayo 0763 43 36 35. Lakini hiyo namba ukituma ya kawaida pia iko kwenye WhatsApp. Na ukitaka kunitafuta kwa email, na email yangu ni jacksonkaberwa3529@gmail.com. Basi kwa ushauri wasiliana na mimi kupitia namba zangu zinazopita hapa chini au nitazitaja, ambazo ni 0763 43 36 35. Namba hii ni namba ambayo inapatikana WhatsApp, lakini pia kama wewe unamiliki mitandao ya kijamii kama Facebook utanipata kwa Jackson Kaberwa, ukienda Instagram ni Jackson Kaberwa, hata YouTube ni Jackson Kaberwa, na mitandao mingine Twitter ni Jackson Kaberwa. Kwa hiyo nakuomba kama unahitaji ushauri ni tafute kwa namba hizo au nitafute kwa akaunti hizo za kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane kwenye kipindi kinachofuata.